Okay, mambo ni aje huku poa kama kawa. Leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusu masuala ya ajira, hasa ajira za kwenye crypto. Najua watu wengi huwaga wanatafuta ajira sehemu mbalimbali, lakini vile vile online na crypto na yenyewe ina ajira pia. Lakini leo nipo specific kabisa, nataka nizungumzie ajira za Binance, jinsi ya kupata ajira ndani ya Binance. Binance na yenyewe wanatoa kazi, wanatoa ajira tena global, ulimwenguni kote, na ni remote work. Kana mimi tujifunze leo, tujue ni kwa namna gani unaweza kupata ajira ndani ya Binance Exchange. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Kama una kumbukumbu nzuri, basi kwenye video zangu za nyuma nishawahi kuzungumzia kuhusu opportunity ambazo zipo ndani ya crypto, ambapo moja opportunity niliyosema ilikuwa ni kupata kazi, ajira ya, na nikasema unaweza kupata part time au full time job. Yes. Na nikazungumzia kama unaweza kupata kwenye project mbalimbali na vile vile au platform mbalimbali za ajira. Lakini sasa leo nataka nizungumzie specifically Binance. Binance na yenyewe ina mfumo wake wa kutoa ajira kwa watu ambao wana vigezo na ni kazi mbalimbali tofauti tofauti tofauti, na unaweza kuifanya ukiwa popote duniani, inamaanisha ni remote work, na nyingi ni full time job, lakini ukiachana zote kwamba nyingi zina maslahi mazuri. Ni wewe na ujuzi wako na uwezo wako. Huwezi jua, kwanza leo wewe ndio ukawa software engineering wa Binance, si hatujui. Kwa hiyo nataka nikuelezee na nikuonyeshe ni kwa jinsi gani unaweza kupata ajira ndani ya Binance. Tuwe pamoja.
Okay. Najua kila mtu kwenye simu yake ana kitu tunaita browsers. Kuna Chrome, sijui Safari, kuna browser nyingi nyingi nyingi, Phoenix na nini. Sasa mimi leo natumia Chrome browser. Ukija zako sasa, umeshafungua browser yako kwenye simu yako, kama mimi hapa fungua, unaweza kukuta ipo hivi. Unaweza kwenye search button, search zako Binance, andika Binance Careers. Yes, Binance Careers. Unaona kama hivyo, alafu search. Kisha search tu inakuja hivi, Careers at Binance, una click hii hapa, unaona? Kisha click hii hapa, umekuja sasa kwenye uwanja wa Bwana. Sasa huu ndio uwanja wa Binance wa ajira. Yes, huu ndio uwanja wa Binance wa ajira. Unakuja hapo kuna careers nyingi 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 nyingi, inamaanisha vitu mbalimbali. Kuna sasa kwa sisi lengo letu ni kupata kazi, si ndio? Unapo collaboration, mambo mengi, wanakuelezea vitu vingi. Ukiwa unakuja kuomba ajira lazima ujue kuhusu kampuni inayoomba ajira. Maelekezo yapo hapa, kila kitu kuhusu Binance. Lakini sisi tuende zetu moja kwa moja kwenye sehemu ya ajira. Sasa tukaangalia nini? Career at Binance to view opens. Tuangalie job opening hapa, kuna kazi gani? Unaona hapa kuna hii kwenye upande wa business development kuna kazi hapa ya sijui Binance Accelerator Program Future Business Development. Huyo anahitajika lakini awe Asia kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna hapa Binance Link Business Development Latin America. Unaona kwa unaona hapa mkataba umeandikwa miezi 6, lakini awe Mexico, Mexico City. Kazi ipo nyingi nyingi, tuangalie kama tutaona ambayo inahitaji worldwide kwa trend. Hapa South Africa, Southeast Asia. Okay, inahitajika huyu business. Naona kazi zipo nyingi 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 nyingi, na ni remote, full time remote Europe. Haya, tuende upande wa communication, zipo nyingi hapa. Tumeambiwa kwenye opening Result zipo zaidi ya 278. Kwa kuna kazi ambazo zipo 278. Twende South East, Japani, watu Tokyo huko mpo wapi? Kazi hapo. Tunashuka, tuendelee kushuka, tuendelee kushuka, tuendelee kushuka. Yeah, unaona kuna hii post listing search and account manager. Hii ni global, inaweza kuwa on-site au remote, lakini wanataka watu kutoka duniani kote. Haya, tuende engineering, maengineer, AI, si nini, so many data science hawa hapa wanahitajika. Hao, twende kwenye mobile. Haya, sijui Android ni nini, nitasielewi mwenyewe, wataalamu hapa. Haya, front end developers hawa hapo, kazi hizi zote kazi, unaona apply hiyo apply, maana yake zote ni kazi, zote hizi, zote hizi zote ni kazi ambazo Binance wametangaza. Kwa hiyo unaweza uka apply kama una vigezo, na vigezo unaweza ukaviangalia, tutaangalia kwenye moja, tutajaribu kama ku apply kwenye moja afu tuone vigezo vinakuwaje. Unaona, zipo nyingi, yani nyingi sana, nyingi sana, kazi zipo nyingi nyingi nyingi. Natafuta ile iliyokuwa specific Afrika. Nadhani kuna kipindi fulani hivi kulikuwa na kazi wakawa nataka mtu kutoka Afrika Mashariki, si ni Kenya kama iko sio Kenya basi ni Ghana. Nataka watu kutoka kwenye hizo nchi, tuangalie. Safari zipo nyingi za Southeast Asia, lakini usikate tamaa, tuendelea kushuka, kazi zipo kwa sababu idara zipo nyingi, si unaona hata kina Astana wametokea huko. Administration anataka mtu kutoka Spain, Thailand, Portugal, kazi hizo hapo. Naona hapa ni global hapa. Kama una vigezo unaangalia hii hapa yenyewe ni global hii. Global nyingine hii hapa. Global maana yake ni dunia nzima. Kwa hiyo hata wewe uko Tanzania unaweza ka apply kama una vigezo. Yes. Kuna hii hapa Freight Manager Africa anaitafutwa, lakini awe Ghana, Accra anatafutwa. Huyo Afrika, Binance Captain Africa awe Ghana, Accra. Yeah, kuna hii hapa marketing manager. Ndugu zangu upo Kenya. Kenya Nairobi anatafuta marketing manager Afrika. Huyu hapa. Tanzania tuko nyuma, hata hatukumbuki huko duniani. Mbona uone, unaona vitu vipo, opportunities zipo Kenya, Ghana. Sababu huko wenzetu wamechangamka, sisi huku tumelala sana. Lakini zipo nyingi, unaona kama hivyo kazi zipo nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuzimaliza. Ngoja sasa tujaribu kama tunataka tu apply ile marketing manager. Ipo wapi tena? Marketing manager Africa. Tumepoteza. Hii hapa, tujaribu tunataka tu apply. Na ni remote work. Kwa hiyo unaweza kuifanya kwa nyumbani. Uko Kenya, fursa ni hii hapa. Marketing manager Africa au itokea Kenya, Nairobi. Local marketing, local news, hivyo hivyo. Vigezo hivi hapa, responsibilities. Requirement 6 years of relevant experience, preferable fintech, sijui ni nini, execution oriented, sijui nini, mambo mengi, fluent in English must work independently, university degree related to marketing is plus. Oh, mambo ni mengi na ni mchache, unaona. Kwa hiyo ukiwa na vigezo hivyo, una pesa za apply for job, utaweka CV, utafanya nini, utaweza ukaitwa kwa ajili ya interview. Kwa opportunity ndio hizi, you can check ukapata chochote kutoka Binance, kupata ajira kutoka Binance. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mjui kupata kazi kutoka Binance, unaweza kupata kupitia hapa Binance Carrers. Kazi zinatangazwa hapa na kila siku zipo, kila siku. Kwa unaweza ukafilter hapa kulingana na unataka eneo gani, una filter tu hapa kulingana na uwezo wako. Upo unataka kuangalia ajira za nchi gani, una filter hapa. Mimi niliweka all, umeona nyingi, unaweza ukafilter ukapata kazi ya kesho kesho kutwa ukawa upo ndani ya Binance. Kwa hiyo ndio namna unaweza kupata kazi kupitia Binance. Na kiuhalisia tu kama unavyojua Binance ni shirika kubwa, kwa hiyo lazima maokoto yake yawe nyama. Shukran sana. But kitu muhimu ambacho nataka nikukumbushe, unaona kama mimi hapa sija login, nimeambiwa hapo sign up. Kwa kitu muhimu lazima uwe na account ya Binance. Hicho ni kitu muhimu, sababu huwezi kuomba kazi sehemu na wewe sio mteja wao. Kwa hiyo kama hauna account ya Binance, jisajili kwenye account yako, jisajili, verify account kwa kitambulisho, alafu sasa unaweza ukaanza kupambania hizi opportunity kama vile kama tu vigezo unavyo, sababu kama unavyojua Binance ni kampuni kubwa kubwa sana, fanya kazi duniani kote. Kwa hiyo haitoajiri mtu ambaye ni incompetent, inatakiwa mtu awe competent kabisa, awe vizuri, yani uwe the best kushinda wenzako. Na online opportunities online is not about vyeti. Inawezekana una vyeti vingi, lakini kwenye kuapply, yani kwenye kufanya kazi usiwe sawa na vyeti vyako. Kwa hiyo jifunze kuifanya kazi, sio kujaza vyeti. Ifanye kazi vizuri, onyesha utaweza kufanya nini na ushaifanya nini huko nyuma, uwe na experience ya kutosha, kwa sababu kazi nyingi hapa zitakuwa na experience, uwe na experience ya kutosha, utapata tu one day. Yes, utakuja tu utanipigia, utaniambia brother, I got this, mimi ndo marketing manager wa Binance sasa hivi Afrika, mimi ndo affiliate manager wa Binance Afrika, na mimi nitafurahi. Yeah, nashukuru sana, muwe na siku njema.